Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Mifumo ya ulinzi ya anga ya Urusi imeharibu droni mbili za anga za Ukraine zisizokuwa na rubani katika mkoa wa Bryansk. Gavana mkuu Alexandra Bogomaz anasema kwenye chaneli yake Telegram siku ya Jumanne. Gavana huyo alisema mapema Jumanne kwamba ulinzi wa anga uliharibu UAV ya Ukraine kwenye eneo hilo. Nikimnukuu anasema jaribio jingine la Ukraine kufanya shambulio kwa kutumia ndege isiyokuwa na rubani lilizimwa. Vikosi vya ulinzi wa anga vya Wizara ya Ulinzi ya Urusi iliharibu droni mbili za aina ya ndege katika wilaya ya Pogaskai na wilaya ya manispaa ya Starodubsky. Hakuna majeruhi ya uharibifu na huduma za dharura zinafanya kazi katika eneo la tukio hilo. Vile vile, mifumo ya ulinzi ya anga ya Urusi imenasa ndege moja ya Ukraine isiyo na rubani kwenye mkoa wa Bryansk wa Urusi na kuharibu nyingine katika mkoa wa Kaluga, Wizara ya Urusi imeripoti. Mkuu wa mkoa wa Kaluga Vladislav Shapsha alisema kupitia chaneli yake Telegram kuwa kwa mujibu wa takwimu za awali hakuna majeruhi wala uharibifu wa miundombinu. Kikosi kazi kinafanya kazi kwa kina, aliongeza. Wakati hayo yakiendelea kushika kasi, Rais wa Venezuela Nicolas Maduro anasema Urusi inashinda mzozo wa Ukraine ulioibuliwa na Marekani na NATO na imekuwa ngumu na imekuwa na nguvu zaidi kiuchumi. Nikimnukuu anasema leo Urusi inashinda katika medani ya vita na kuzishinda nchi zote za Magharibi. Rais alisema kwenye kituo cha television cha Venezolana de Television, akionyesha kwamba vita ambavyo nchi za Magharibi na NATO zimeanzisha nchini Ukraine ni kinyume cha maadili. Maduro alitoa maoni kwamba Rais wa Urusi Vladimir Putin anadhibiti kikamilifu hali ya sasa na tayari amesema kwamba Ukraine haitaruhusiwa tu kuanzisha mazungumzo ya amani. Vita vya Marekani na NATO dhidi ya Urusi nchini Ukraine vimekuwa havivumiliki kwa Marekani, Maduro aliongeza. Rais pia alisema kuwa Urusi imeimarika kiuchumi. Vile vile kwenye uwanja wa kivita, wanajeshi wa Urusi wamegundua risasi za kigeni katika ngome ya Ukraine huko Avdiivka na hifadhi ya makombora ya MM120 yaliyotengenezwa na Marekani na Jamhuri ya Czech katika jengo la karibu, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema, na kuongeza kuwa milo iliyo tayari kuliwa mali ya mamluki wa Canada na Georgia iligunduliwa. Hapo awali Wizara ya Ulinzi iliripoti kwamba nafasi za Kiukraine karibu na kituo cha reli zilitetewa na kikosi cha tatu cha mashambulizi kilicho na kikosi cha zamani cha Azov kinachoonekana kigaidi na marufuku nchini Urusi. Anasema ngome ya jeshi la Ukraine iliyokaliwa na wanamgambo wa Third Assault Brigade ilikuwa katika jengo lenye kuta nene lililojengwa mwanzoni mwa karne 20 karibu na kituo cha reli. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, vikosi vya kijeshi vya Ukraine vimepoteza zaidi ya wanajeshi 115 na kifaru cha Leopard katika eneo la Kupiansk kwa muda wa saa 24 zilizopita. Afisa wa habari mkuu wa Battle Group West Yaroslav Yakimkin anasema vitengo vya askari pia kwa ushirikiano na silaha za anga zilizuia mashambulizi manne brigade za 30 na 60 za mechanized za Ukraine karibu na makazi ya Sinikovka, Tenyi na Zitlovka, aliongeza. Vile vile, Rais wa Urusi Vladimir Putin amekabidhi gari lililotengenezwa Urusi kwa kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un, KCNA imeripoti. Muundo wa gari haujafafanuliwa. Wakati wa ziara yake nchini Urusi mwezi Septemba mwaka 2023, kumbuka kiongozi wa Korea Kaskazini alichunguza gari la kifahari la Aurus. Kwa mujibu wa KCNA, zawadi hiyo ilipokelewa na Kim Yong Jong, naibu mkurugenzi wa idara ya uenezi na habari ya chama cha wafanyakazi cha Korea, na dada yake Kim Jong Un, pamoja na Park Jong Chong, katibu wa kamati kuu ya wafanyakazi chama cha Korea. Kim Yong Jong alibainisha kuwa zawadi hii inatumika kama ushahidi wa wazi wa mahusiano maalum ya kirafiki yaliyoanzishwa na viongozi wa nchi hizo mbili na ni zawadi bora zaidi. Alisema shukrani zake kwa Vladimir Putin. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Sasa nikupeleke kwa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anasema mambo yanayotokea kwenye mpaka wao wa magharibi, mpaka na Poland, hayawezi kuchukuliwa kuwa ya kawaida. Anasema haki rahisi na ya wazi inahitajika. 5% tu ya mauzo yetu ya kilimo hupitia mpaka wa Poland. Kwa hivyo, katika hali halisi, hali si kuhusu nafaka bali ni kuhusu siasa. Na karibu na Kupiansk, karibu na mpaka wa Urusi ambapo silaha za adui haziachi, habari kutoka mpaka na Poland zinaonekana kuwa za dhiaka. Tunahitaji maamuzi ya kawaida, maamuzi ya busara kutatua hali hii, maamuzi yaliyotolewa na sisi na Poles kwanza kabisa, na kila mtu kwa Europa ambaye anajali hatima ya Europa. Ninamshukuru kila mtu anayepigania na kufanya kazi kwa ajili ya nchi na watu wetu. Ninashukuru kila mtu anayesaidia Utukufu kwa Ukraine. Mwisho kumnukuu. Alisema hayo ni kuhusu mgogoro wake na Poland. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.